Halo.
Madam Mwanahaji, habari?
Safi, kwema.
Kwema. Unatunyima nini? Umekuwa busy kweli kweli.
Ah, uko busy sana. Leo ndo niko mapumziko wewe.
Au sio? Okay. Aise, mambo ni mengi.
Eh, mambo mengi.
Okay. Basi nashukuru kwa kupata hii fursa ya kuzungumza na wewe. Nitafanya mazungumzo tu kwa haya kuwa mafupi, nisikuchukulie muda. Ya.
Eh,
Labda swali la kwanza, wewe ulitufahamu vipi Maarifa Tiba kwa mara ya kwanza kabisa? Ulitufahamu vipi?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa na pekua pekua kwenye na peruzi peruzi kwenye mitandao, ndio nikakuta matangazo yenu, ndio nikajiunga.
Ndio. Okay. Uzoefu wako kabla ya kukutana na sisi kwenye swala la uzito mkubwa ulikuwaje?
Kwenye swala la uzito mkubwa, kabla ya kukutana na nyie, yaani nilitumia baadhi ya dawa nyingi sana kupunguza uzito, lakini uzito ulikuwa bado ulikuwa uko pale pale.
Ulikuwa na kilo ngapi by then?
Nilikuwa na kilo 93.
Ngapi?
93, 93.
93, okay. Then umeperuzi social media, umetuona social media, ukaja kwenye program zetu. Kutokea kumuona mtu social media huku kumwamini mtu usiyemjua social media, wewe kwako ilikuwaje?
Ah, kwa kweli ilikuwa ni ngumu kuamini kwa sababu unakuta kwenye mitandao baadhi ya dawa nyingi unatumia, unachukua, unatumia, lakini unakuta iko vile vile. Lakini nikasema ngoja kwanza hivyo hivyo. Nilipoingia kwa awamu ya kwanza ile pale, baada ya kumaliza ile programu ya siku 7 ile, baadaye kiunga ile ya mwezi ilikuwa ni ngumu sana, lakini nikakutana na dada nani yule, ni nani, Grace au ni nani yule, akanitafuta inbox akanipa maelekezo, lakini nikaona ngoja ninanilii niendelee na program. Kweli ilinisaidia sana, nashukuru.
Ah, okay. Na kwenye siku 7, kwenye programu ile ya siku 7 ulipungua kilo ngapi kama unakumbuka?
Tano.
Kilo 5. Na ulipoendelea na kwenye mwezi ulijiunga na programu ya miezi 6, sio?
Nilipunguza Ya miezi 6, ya miezi 6.
Ulipungua kilo ngapi na ndani ya muda gani?
Ndani ya miezi 5, ndani ya miezi 5. Kwa kweli nilikuwa sijafikisha ile miezi 6 yote, lakini ndani ya miezi 5 nili kutoka kwenye kilo 93 nikafika mpaka kilo 62, 62. Kwa hiyo zimetoka karibia 30 hapo.
Hizo ni kilo 31. Hizo ni kilo 31.
Eh, thelathini na moja.
Aisee, hongera sana.
Eh, kwenye kilo 90.
Kuna watu huwa wanasema diet ni ngumu, diet ni ngumu, dokta, mimi siwezi kufanya diet. Wewe uzoefu wako na diet umekuwaje?
Kwa kweli kwa mwanzo mwanzo inakuwa ngumu, lakini baada ya hapo niliona rahisi sana, niliona rahisi sababu ni vyakula yani vile vile, yani hakuna, yani tuseme labda unatoa tu zile wanga nini, lakini unakula unashiba, haushindi na njaa kusema kweli.
Okay. Okay. Na ukichukua mbali na kupungua kilo sasa zinazosomeka kwenye mzani, uzoefu wa kuwa na kilo 93 na sasa hivi una kilo 62, hapo nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu imebadilika vitu vingi sana, kwa sababu mwanzo nilipokuwa na kilo hizo 93 nilikuwa na maumivu sana ya mgongo, miguu pumzi zilikuwa zinabana, yani nikienda kidogo, yani nakuwa naishiwa, yani miguu inauma, mgongo unaniuma, yani baada ya kuanza kupungua zile kilo taratibu, mwili ukaanza kupungua na maumivu yale ya mgongo yakawa yanakata, miguu imepona. Na baadhi ya nguo nilikuwa sivai, sasa hivi kusema kweli navaa, yani na enjoy kusema kweli.
Okay. Sasa hivi ukivaa unatokelezea.
Eh, Natokelezea baadhi ya watu wananiambia kwa peace peace.
Okay.
Tofauti ni mkubwa sana ise. Yaani baadhi ya watu nikoonye, yani ambao walikuwa hawanijui, nikaonyesha picha zangu ambazo niko kipindi hiko niko mnene na sasa hivi, yani wanakataa kabisa. Wanasema sio wewe, naambia ni mimi. Wanaona ni tofauti, wanasema mbona hapo ulikuwa mkubwa, unaonekana ni mtu mzima, sasa hivi unaonekana ni kijana.
Okay. Watu wanapoona hizi interview, moja ya kitu huwa wana comment kwenye videos za hizi interview, wanasema tunawapanga. Wewe unawaambiaje watu kama hao? Wanasema tunawapanga, tunawatafuta, tunawapanga, tunawaambia muongee mazuri kuhusu sisi, wakati yaani na nyinyi ni matapeli kama sisi.
Watu kama hao yani hata sijui niwaambieje, kwa sababu kuna siku hivyo hivyo niliingia Facebook, nilikuta umetuma ile nani, baadhi ya watu wakawa na comment wanasema sijui matapeli, baadhi ya watu wanakuwa hawaamini, washazoea kuna watu ambao wale matapeli kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo inabaki kwa mtu mwenyewe sasa kuamini au kutoamini.
Kama mwenyewe una yani kiukweli ukisha kusema kwamba mimi naamua sasa hivi niondokane na huu uzito, ukisoma tu kwenye maelekezo, baadhi ya maelekezo yako unayotoa unaona tu kwamba hapa huyu mtu sio tapeli, ngoja nianze, ngoja nipambane.
Okay.
Unapambana, unafikia malengo.
Okay. Mimi nashukuru sana Madam Mwanahaji kwa kutenga muda wako kushare. Of course najua nimekutafuta siku nyingi, umekuwa busy kazini na nini. Kwa hiyo
Ilikuwa
mishemishe na mji. Yeah. Nashukuru sana madam, naomba uisalimie familia yako. Ya, asante sana.
Haya.
Usisite kunitafuta kwa msaada wowote unaofikiri unaweza ukaupata.
Mimi nashukuru kwa kweli. Yaani bila madamu yule, madamu nani anaitwa madamu
Zulfa Nasra.
Madamu nani yule ndo alinitafuta.
Zulfa Nasra.
Sio Zulfa, yule mwingine sio madamu nani yule anaitwa, ndo alinitafuta akaniambia hiyo program ni nzuri sana jiunge. Yaani yeye ndo alinipa moyo kusema kweli. Nashukuru.
Yaani kutoka kwenye program ya siku 7 yeye ndo alikutafuta akakwambia bwana endelea tu iko vizuri.
Mimi nilikuwa nataka kulipia muda huo, lakini natamani nilipie, lakini nasema nitalipia kweli hii program nitaipata kweli? Hapo wale ambao wanakuwa nanili babaifu babaifu. Nikajiuliza, yeye akanitafuta akaniambia wewe hela yako kama usipo nanili mimi nitakurudishia hela yako, wewe jitahidi. Pia kuna wezia akanitumia baadhi ya nanili, baadhi ya message ambazo alikuwa ambao nanili ni nini mirejesho, baadhi ya mirejesho ya watu ambao Kwa hiyo baada ya pale nikasema ngoja nianze, ngoja niseme.
Okay.
Kwa kweli imenisaidia sana.
That's very good.
Saidia.
Tunafurahi pia, tunafurahi zaidi ya kupungua, zaidi ya kupona mgongo, zaidi ya kupona viungo, tunafurahi we become a family. Sasa hivi kuna mtu kichwani mwangu namfahamu anaitwa Mwanahaji. Kwa hiyo inakuwa ni raha. Watu wakiangalia hizi interview sometimes inakuwa vigumu kuamini kwamba sisi ni watu ambao hayo yote yanatokea wakati ambapo hatufahamiani in person.
Kwa kweli kwenye hilo grupu nilinufaika na kitu kingine, kumbe kwenye hilo grupu kuna madamu ambaye anaitwa Madam Nasra Abdallah. Nasra.
Ndio.
Kwenye hilo grupu ile namba yake kwa kweli yule Nasra nilisave. Nikiangalia huku kuna grupu ambalo niko la kazini la afisa utumishi. Nikiangalia nakuta na yeye yupo tena kwa Abdallah. Nikamfuata inbox nikamwambia wewe Nasra, kwani uko wilaya gani? Akanitajia wilaya ambayo yupo na yeye. Nikamwambia nimekuta kwenye grupu hili la afisa utumishi na yupo kwenye grupu lile la nanili la Dr. Maarifa. Akaniambia ndio, mimi mwenyewe nipo kwenye hilo grupu la Dr. Maarifa. Nilikuwa na kweli baadhi ya watu wanaomjua kule ambao tunafanya nao kazi wakasema kweli Nasra alikuwa ni Nasra Basi kama unamkumbuka.
Naona ulikuwa umekatika. Ulikuwa unasema walikwambia Nasra
Alikuwa na Nasra.
Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa na Nasra. Nasra basi, Nasra basi kwenye grupu la Nasra.
Ndio, unasema walikwambia alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anasema nilivyoambia Nasra mimi nipo kwenye grupu moja la Dr. Maarifa la kupunguza uzito. Anasema kweli hapana, kweli Nasra alikuwa nene na alikuwa presha.
Okay.
Lakini sasa yuko vizuri.
Okay. I say that's interesting. Tunafurahi kusikia habari kama hizo. At least wale wanaotuita matapeli, ukisoma meseji zao wakati unaanza kukasirika, alafu ukikumbuka shuhuda kama za Nasra, ukikumbuka Madam Mwanahaji, at least unapotezea yale makasiriko ya.
Kuna Mungu yule ni Bebe Mo Zanzibar yule ni yule tulikuwa naye yule.
Zulfa au nani?
Huyo. Ni Zulfa, yeah, Zanzibar. Nashukuru ile uzito sasa hivi na kama ulivyoweza ku maintain hiyo.
Ndio.
Sasa kule. Yaani nikikumbuka nikiangalia zile picha tena kurudi.
Umezichukia kabisa.
We.
Mimi nikutakie jioni njema. Ukitutumia na picha yako moja tutashukuru.
Asante na kazi njema.
Na.